Tuko na surveyor wa National Irrigation Authority na wale wengine wa KALRO waende waonyeshwe mahali beacon yao iko.
Haraka tuende.
Wakionyeshwa hiyo beacon, huko ndio watafika. Sasa tutulie, tukue watu wa amani, tusiharibu mali ya serikali. Nimesema hii ni mali ya serikali.
Hii ni mali ya
Kwa hivyo tusiharibu kitu chochote na tusikue na kelele, tungoje professionals wafanye kazi yao.
Hawa watu ile kitu wanataka, wanataka kaburi yao irudi, na hiyo mashamba imechukuliwa na KALRO saa hii irudi, wabaki na ile eka 200. Kulikuwa na mkutano kwa DCC's office na watu walikuwa wameitwa, wakaambiwa watosheke na eka 200 zile walikuwa wamepewa 1978. Sasa wamekaa miezi mitatu minne, wameanza kuleta masurveyors tena kuja kuchukua kaburi.
Sasa imenikera sana, tumekuta sasa kaburi. Tulizika dada yangu juzi hapa kaburini hii. Kaburi imegawa katikati. Na hii kaburi tunazika vijiji nane katika Gathigiriri ward. Sasa sisi tunakaa kwa vijiji, watu wakulima wa mchele. Hatuna mahali pa kuzika watu. Tunawaleta hapa kwa hii kaburi. Kaburi sasa tumekuta wameweka beacon, wameanza kuweka fence, wanamwaga barabara, wanamwaga mchanga, mahali wataweka barabara ipitie huko.